Nikamwambia kwa Yesu ni salama. Nikamwambia kwa nini umejichelewesha? Kwa Yesu ni salama. Mtu wa kijiweni, jioni ya leo ukija kwa Yesu utakuwa salama. Amen. Amen. Kwa Yesu ni salama. Basi nikamwambia wacha nikague, unaweza ukawa umebakia bakia. Piga tena. Nikakemea, yuko salama. Nikamwambia nenda nyumbani. Kama unasemaje kuokoka? Akasema labda nitakuja niokoke baadaye. Nikasema ye. Muujiza uliotendewa huu bado unasema utakuja uokoke baadaye. Haya, akaondoka. Nikamwambia lakini pepo zinaweza kurudi. Akasema nikirudi tena narudi kwako. Unajua kizazi hiki bwana kile. Halo, halo, asifiwe Yesu. Ninaeleza Yesu. Sikiliza. Huyu wakati ameponywa akaingia Yerusalemu anaruka. Watu watatu wakachanganyikiwa. Vikundi viwili vikachanganyika. Moja, wana physiology, wana sayansi kitengo cha physiology, wataalamu wa mifupa. Wao hawaamini kama mtu amelala miaka 38 anaweza akatembea siku hiyo. Walipomwona wanasayansi kitengo cha physiology wakachanganyikiwa, wakamwona anaingia anachanja, yuko amefika Jerusalem anachanja, wakachanganyikiwa wana physiology. Ngoja nikwambie miujiza ya Yesu ni zaidi ya wanasayansi. Nikwambie miujiza ya Yesu ni zaidi ya wanasayansi. Usitishwe na corona iliyowashinda wanasayansi. Yesu anaweza yote. Haleluya, haleluya. Halo, Paulo Nyanda. Mimi kwa kweli nina kiburi. Mimi na kiburi hata Sumbu yenyewe wananifahamu. Halo. Halo, jamani, rais wetu wa awamu ya 5 alikuwa na imani, alikataa corona. Na mimi kama mtu niliyeitwa na Jehova, lazima nikatae. Sikatai katika ulimwengu wa kawaida wa kimwili, sawa, kweli corona ipo, wataalamu wameshindwa, lakini kwa Yesu tunafukuza hata pepo la corona nalo linakimbia. Amen. Amen. Waliochanganyikiwa wengine ni kipindi cha ni wanasayansi kitengo cha physiotherapy. Kuna physiology na physiotherapy. Physiotherapy ni watu wa mazoezi ya viungo. Ndio maana mtu akiparalyze wanamwanzia kumfanyia mazoezi. Kuna kaka yangu mmoja aliparalyze. Kwa hiyo akajaribu mazoezi mazoezi mpaka nikaleta daktari wa mazoezi kutoka Mwanza. Nikampeleka kijijini, akawa anamfanyia mazoezi. Akakaa kule, akakaa wiki mbili, ananiambia kwamba atatembea mtu wako. Amekaa wiki mbili zikaisha, nimemlipa hela lakini hajatembea. Akasema ngoja tena nirudi, nitarudi. Nikamlipa tena 200,000, kama sio 200,000 300,000. Akarudi tena akapiga mazoezi, ndio nikaona kuna kaunafuu angalau. Anaenda anafanya hivi, anaenda anafanya hivi. Sikiliza muujiza wa Yesu, sikiliza muujiza wa Yesu. Siku hiyo hiyo wanamuona tayari ameshajitwika na godoro, mtu ambaye ameparalyze miaka 38. Namueleza Yesu ambaye ni tishio juu ya dunia. Ewe uliokosa majawabu, Yesu yupo. Amen. Mwisho ni watu wa dini, Mafarisayo wanaoshika Sabato. Sizungumzi habari ya Sabato ya dini iliyoko sasa hivi. Nazungumza ya kipindi kile. Mafarisayo, mtu kuitwa Farisayo ilibidi awe na digrii mbili. Ndio anaitwa Farisayo. Ndio alikuwa anashika Sabato. Kwa hiyo ndugu yako, rafiki yako anayekwambia anashika Sabato, mwambie soma hapa na digrii mbili ndipo awe Farisayo. Kwamba unazungumzia Sabato ya Mafarisayo au Sabato ya Ellen G. White? Ni ipi unayozungumzia? Lazima muelewane hiyo mada. Iliyoandikwa kwenye Biblia ile ni ya Mafarisayo, ya dini ya Kiyahudi. Lakini wewe sikiliza, wewe mwenzangu, EAGT haikuwepo wala dini yoyote. Unawezaje? Maana Yesu wakati anatokea duniani alikuta kuna dini nne. Sikiliza. Yesu anatokea duniani alikuta kuna dini nne. Ilikuwepo dini ya Masadukayo, ilikuwepo dini ya Mafarisayo, ilikuwepo dini ya Waziliote, ilikuwepo dini ya Waesnes. Ila ni dini ya Kiyahudi imepasuka katika vipengele vinne. Ni sawa na kanisa la Kipentekoste lina EAGT, lina PEFA, lina nini? Yaani ni ya Kiyahudi lakini imepasuka katika vipande vinne. Ndio dini hiyo ilikuwepo. Na Yesu alipoingia, yeye alienda akabatilisha ile dini ya Kiyahudi, akaivunja vunja na kuiharibu.
Sasa wewe mataifa kama mimi, unaposema ikumbuke nchini ni nini utakase, je, wewe ni Myahudi au ni mataifa? Kama ni mataifa, basi uliungamanishwa na damu ya Yesu. Alipomwaga Yesu damu msalabani, sisi sote tukaitwa, hema likapasuka, tukaruhusiwa kumwendea Yesu. Hata mimi Msukuma namwendea Yesu, mimi Mkerewe namwendea Yesu, mtu yeyote anamwendea Yesu. Yesu sio wa dini fulani. Yesu ni wa watu wote wanaoacha dhambi, wanaomkiri, naye anakaa ndani yao, anabadilisha maisha yao. Ndio maana tuliookoka tumemwona Bwana, tumetengwa mbali na uzinzi, tumetengwa mbali na ulevi. Asifiwe Yesu. Sikiliza, mtu mmoja akauliza akasema hivi, Yesu alitengeneza pombe. Akanieleza hivi, Yesu alitengeneza pombe. Kwa hiyo swala la pombe, hata ukisoma Biblia inasema mara tumia mvinyo, unajua hata Biblia inajipinga. Nikasema hapana, haijipingi, ila elimu inapokuwa ndogo ndio unaona kama inajipinga. Sikiliza, kulikuwa na aina tatu za divai. Ilikuwa divai inaitwa yaini, ilikuwa divai inaitwa tirosh, ilikuwa divai inaitwa sheka. Divai inayoitwa yaini ilikuwa na kileo. Ndio maana Biblia imezuia hata vitabu vingine vya Misali, ole wake ampae jirani yake kileo, na vitabu vya Isaya. Hiyo ndio yaini. Kwa lugha nyingine angetumia kwamba ole wake mtu ampae yaini, lakini akatumia divai au kileo. Hiyo ndio yaini ambayo ilikuwa ina kileo. Lakini ipo inaitwa tirosh. Tirosh, kama unasoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 30, anasema wakati Msamaria amemkuta mtu amepigwa, Biblia inasema akampaka divai. Ilikuwa inatumika kama dawa. Maana yake angetumia lugha kwamba akampaka tirosh, ilikuwa inatumika kama dawa. Na ndio maana Timotheo anaambiwa tumia mvinyo kwa ajili ya madonda, kwa ajili ya matumbo yako. Alikuwa na madonda ya tumbo mtu anayeitwa Timotheo. Asifiwe Yesu. Ilikuwa hapo nyingine ambayo ni pure sheka, ambayo sasa kila Muisraeli alikuwa jioni wakifanya nini? Wakifanya ibada, wanataka kwenda kulala, lazima waitumie ile kama ya meza ya Bwana mnavyotumia, ni maji ya mzabibu matamu yasiyokuwa na kileo chochote. Hiyo ndio ambayo wanaagizwa ambayo walikuwa wanatumia Waisraeli. Ndio maana unaweza ukasoma Biblia ikakwambia tumia divai kwa pesa yako, ukasema mbona pombe inaruhusiwa? Ilikuwa ni divai ambayo walikuwa wanatumia. Yesu asifiwe Yesu. Na kwa mtu yeyote, na ibada za dini ya Kiyahudi walikuwa wanakaa masaa mawili, na siku ya Sabato mpaka leo Israeli, siku ya Sabato Israeli mpaka leo wanafungua milango kwa remote. Ukishafungua mlango umetenda dhambi tayari, umeshavunja Sabato. Sikiliza, ndio maana Paulo akasema yeyote mwenye mwili anayetegemea kuokolewa kwa matendo ya sheria, haiwezekani mtu yeyote kuokolewa kwa matendo ya sheria isipokuwa katika neema ya Yesu Kristo kupitia damu yake. Wale tuliokuwa walevi tumeacha kulewa, tuliokuwa malaya tumeacha umalaya, tuliokuwa wavuta sigara tumeacha kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo ukimwamini Yesu atabadilisha maisha.